Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwa hiyo watu wote wanaohusika na ngoma, watizamaji, wacheza. Sasa kaja mtu akalieleza swala kama hili, akaenda zake, bado mkang'ang'ana na kutizama ngoma na kucheza ngoma na kupiga ngoma. Ina maana kwamba nyinyi ndo mmejiongezea tatizo. Bora mngekuwa mnacheza ngoma akawa hakuja mtu kukwambieni ubaya wa jambo lile, sawa eh? Sasa ndio maana nikasema kwamba inawezekana shekhe pamoja na kumfurahia kesha kutieni mashaka, maana bora asingekuja akakwambieni haya alokwambieni, mngepata salama pengine, sawa eh? Lakini kitendo cha mtu kufikiwa na ujumbe halafu akaendelea na kulifanya lile jambo, ni kama kwamba sasa anajipiga kifua kwamba si chochote bwana, anatuzingua tu. Siku moja nilikuwa nipo Wete pale kwa fundi viatu, wanapaita kwa Munawari. Kama unatoka Kilimandege polisi unashuka chini, kabla hujafika kibanda Majira, njia iliyoendea msikiti wa vijana, kuna fundi kwenye maduka ya Munawari pale kwenye baraza anashona shona viatu. Na kwenda msikitini pale msikiti wa vijana, kiatu changu kwa kimekatika, nikamwambia nifungie pale chapchapo niwahi msikitini. Huko hutuba isha inaendelea. Sasa sikumbuki alikuwa anazungumzia nini, lakini masuala ya kiakhira sana alikuwa anazungumzia yule khatibu kule. Basi yule fundi alisema hivi, kulikuwa na jamaa mwingine pale wanapiga piga story, kama yule fundi, yule jamaa akashiriki yale mazungumzo kumwambia fundi, fundi wangu unasikia kitu hicho? Basi yule fundi alichokisema alisema, hayo ni masuala ya mashehe kuutisha watu ili watu wasifanye vile wanavyo, yani kila mtu akafanya anavyotaka, lakini si kweli. Ni sawa na vile kwamba kuambiwa polisi kumtisha, ukifanya hivi utafungwa, utafanya miaka mingapi, yani wanafanya watu wasifanye yale mambo, lakini sio kama ndio tena ndio itakuwa hivyo inavyosemwa. Yani kama watu wanahadharishwa tu, ina maana hata kama utafanya hizo adhabu zinasemwa si kweli. Muislamu huyo jamaa, unaona? Sasa cha msingi tunapokuwa tunaambiwa jambo la maslahi ya dini au ya dunia, kwa sababu hata kama utakuja kwa wewe mwana maskani tu unakaa tu kigogo mawazo pale ufanyi kazi, akaja mtu akwambia mbona wenzio wewe wanajishughulisha wanakwenda pwani kutafuta makome kule na hivi na mbona wewe umekaa tu hapa, halafu jioni unapiga virungu, una 100 hapo, una 50 hapo, na pwani hiyo hapo, na wewe kuvua pweza unajua, halafu wendi. Sawa? Anakuja mtu akwambia bwana, pale katika Bamvua ukipata vibenza vyako vile vya kome kilo moja, wewe una shilingi kadhaa. Pesa unaihitaji, alafu pwani huendi. Utakuwa unajitakia mema wewe kweli? Kwa hiyo haya mawaidha ni kwa ajili ya watu. Sasa tusipoyapokea tukayafanyia kazi, tutakuwa ni wenye kula hasara, kwa sababu akhera hakuna tena ufanyaji wa jambo. Kufanya ni wapi? Ni hapa hapa. Kule tumekwenda tumeambiwa tunakwenda kufanyiwa mahesabu kwa mujibu wa tuliyoyafanya duniani. Sasa wewe umekufa, maisha yako yote ulikuwa unafanya mabaya, unajiandalia nini? Unajiamini nini kwa mlipaji? Kwa hiyo hizi nasaha ni kwa ajili ya watu, halafu zimekuja bure, watu wamekuja kwa gharama zao kukufikishieni nyinyi. Ina maana mlikuwa mjali hata ule muda wa wale watu waliotoka huko, hamkuwaita wala hawakukushaurini, wamekuja tu na mmefurahia uje wao, eh? Sasa ili kuonesha kwamba mmefurahia, basi yale waliokuja nayo yachukueni muyafanyie kazi. Kuna jamaa mmoja pale Unguja bandarini, maana mimi nikienda pale bandarini huwa ndo stage show. Ngifika, ustaz, ustaz njoo, ustaz, ustaz njoo, eti hivi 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 maswali bana, wanapenda yale mawaidha. Sasa kuna jamaa mmoja wa Dar es Salaam anapenda sana mimi nikiwa ninasema sema yale mawaidha mawaidha. Lakini siku moja nikamwambia, sasa hivi kuanzia leo tukikutana mimi na wewe Tusizungumze tena mawaidha, tuzungumze mambo mengine, kwa sababu haya mawaidha yangu mimi ni issue. Lakini sasa ninapokuwa ninakupa wewe, anakuwa anakwenda na maji, yani hayana faida kwako. Asivyo ustazi, hizi nikamwambia huu haupungui mwaka wa 10 mimi na wewe tunajuana, na hakuna siku tunakutana tusipeane neno chochote katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini mawaidha yangu hayajakuathiri alau ukachukua hatua alau ya kuacha sigara. Sasa yana faida kweli? Hayana faida. Maana ungeonesha kwamba wewe kunufaika na haya mawaidha, alau umeacha alau sigara, usiswali, acha alau hii sigara tuone kwamba ushaanza kupiga hatua. Lakini hata sigara mawaidha hayajakuachisha, haina maana tusiongee tena haya. Kwa hiyo na sisi hebu kila mtu ahakikishe kaondoka na jambo. Toka jana maneno yanayozungumzwa ni maneno makubwa ambayo ndio misingi ya maisha ya mwanadamu. Usipoishi katika dunia kwa utaratibu ambao kaja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ushafeli katika maisha ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletwa katika dunia hii kuja kuleta utaratibu wa kuishi, watu waishi vipi. Maana katolewa na Allah kwamba utaratibu wa maisha ya watu kashaupanga Allah, akamwasilishia Mtume sallallahu alaihi wasallam aufikishe wapi? Kwetu sisi. Na akajinasibu, jamani, mimi bu'ithtu liutamima makarima al-akhlaq, nimeletwa kwenu kuja kutimiza tabia njema. Akaeneza tabia, akasambaza, akaelimisha, akafahamisha mpaka ilipokamilika. Akasema, ya jamani, alyawma akmaltu lakum dina wa atmamtu alaykum ni'matin wa raditu lakum islama dina. Kwa hiyo atakayeharibu ni yeye, lakini nilicholetewa mimi nishakikamilisha, na hichi ni neema kwenu, maana hakikupatikana kwa viumbe wowote baada ya nyie, ndio mliopewa utaratibu huu. Halafu Allah pia karizika na mfumo huu kwamba uwe ndo maisha yenu nyinyi. Sasa mfumo angalia ulivyojengeka, kila kitu kina utaratibu. Ukifanya vipi? Ukifanya hivyo kwenye huo utaratibu ni ibada. Maana tumepewa ma khalaqtul jinna wal insa illa, yani tumeletwa hapa duniani sisi na majini, lengo kuja kumwabudu Allah tu. Sasa kumwabudu Allah sio kama tena ndio tubaki misikitini na matasbihi tu. Katika mazingira yetu yote ya maisha tunachokifanya kina utaratibu. Kufuata ule utaratibu ndo ibada. Yani ukilifanya jambo kwa ujibu wa utaratibu alifahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana wewe unalipwa. Hata ukienda kule chooni kunya, basi unapata thawabu, kwa sababu pia nako kuna utaratibu. Uongo? Katwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiingia chooni tuingie kwa mguu wa kushoto, au sio? Kwa hiyo ina maana wewe ukiingia kwa mguu wa kushoto wewe unapata thawabu kwanza, maana yake ili zoezi kalifahamisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiingia usije ukavua nguo ikawa bado hujafanya shughuli ya kukalia uchi. Kwa mfano unataka umeenda kule kujisaidia, lakini ukapambanua nguo zote kwanza, ukawa unapiga mswaki hali ya kuwa uko uchi, una hivi una hivi. Kwanza punguza kiasi kwamba kwa kupigia mswaki hizi zinatosha, maana usikae uchi muda mrefu ikawa hujakuwa tayari kutumia, au sio? Lakini kabla hujaingia jihakibize ulinzi, maana kule kuna shetani dume na jike. Mwambie Allah hivi, Allahumma inni a'udhu bika min alhubuthi wal khaba'ith, au sio? Tena kuna utaratibu mpaka wa kukaa pale kwenye shimo kama unataka kujisaidia. Si tumezoea kuchutama tukajitanua hivi, lakini unatakiwa ukae pale ukalie kisugudi cha mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Unaona? Ukikalia kisugudi cha mguu wa kulia vitu vinashuka safi, halafu huchoki pale kuchutama. Umeona hiyo? Lakini ukaenda ukichutama vile tulivyozoea sisi wenyewe, ina maana ili tumbo kwanza unalibana na mapaja, havipati vitu kushuka. Kinachofuatia pale ukinyanyuka pale mzigo unakwambia mbona bado mzigo upo, utarudi tena chini, utatoka tena tu upepo pale pale, huna kitachotoka. Lakini chengine utachoka kule kuchutama. Kinachofuatia, kwa sababu ulivyosimama mzigo ulikwambia bado upo, na kama unataka utoke hivi, Ukishuka chini utajikamua. Ukijikamua sana katika maisha yako kwenda kujisaidia, kwa sababu umekaa mkao sio, unasababisha maradhi ya bawasili. Na kule kuchutama sana pia kunapelekea mtu kupata ukosefu wa nguvu za kiume. Sawa? Sasa ukifanya hivi wewe unafanyaje? Unalipwa. Lakini tunaambiwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia alokuwa nao huko, asema idha dakhala alhalai rajulain faliyatawara, wanapokwenda sehemu watu kujisaidia watu wawili wabaguke, yani wasikae karibu karibu, halafu wasiwe wenye kuzungumza. Sasa watu wawili wanaenda kujisaidia wapi? Kuna choo cha kuingia watu wawili? Choo cha kwenda kunya watu wawili kipo? Ina maana kwa zamani watu wa Makongo mlikuwa mnakunya pwani, uongo? Watu wa sehemu nyingine wanakunya mwituni, au sio? Sasa mnapoenda huko pwani kunya, msikae karibu karibu, mkae mbali mbali. Mnapokwenda huko mwituni mkae mbali mbali. Sasa kama na wao walikuwa kwa wakati huo hakuna system ya kuchimba vyoo, wanachimba mashimo ya kujisaidia huko majangwani, wakisha wanafukia, bado na wao wasikae karibu karibu na wasizungumze. Wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu. Kwa hiyo hapa tunaamrishwa kitu, angalia, kwenda kunya. Kuna bwana mmoja anasema mwanadamu mwanamme ana upungufu wa ubavu mmoja upande wa kulia. Kwa kama huku kuna 7, huku kuna 8. Sawa eh? Kwa sababu ndo asili yake. Adamu alifanywa operation akatolewa nani? Hawa, au sio? Kwa hiyo unapotanguliza mguu wa kushoto mbele, uzito wako unakuweko nyuma. Ina maana ikitokea umeingiza mguu kule chooni ukaslide, wewe huangukii mbele, utaangukia wapi? Nyuma. Lakini ukiingiza mguu wa kulia huu, uzito wako unakuwa huko mbele. Kwa hiyo ukislide kuteleza unaangukia wapi? Mbele. Sasa ukiingiza mguu wa kulia afu ukislide ukianguka ndani na huku hujasoma. Maana ukiingiza mguu wa kulia ina maana hata dua yenyewe hujasoma, maana ndio ushakosea kwa taratibu hapo, sio? Kwa ukiingia kule sawa na uliingia nyumbani kwa mtu hujapiga hodi afu ukamkuta uchi. Hey, basi hata hodi anaanza kujisha. Kwa mna leo ukiingia yale mashetani ukiingia kule, maana hukuomba ulinzi huku nje, ndio yanakuvamia na wao, kama atakupiga mteme, bao, gumi, ngumi, kofi. Alafu ukitoka kule mkono wa kushoto sijui umeparalyze na wa kulia kaanguka chooni. Au hamjaiona usikia watu kaanguka chooni ka paralyze? Unaona? Sasa huo ni utaratibu. Hata ukijikwaa mguu wa kulia, sawa? Ukijikwaa mguu wa kulia unaweza ukaenda ukaangukia kule, lakini ukijikwaa mguu wa kushoto yanaweza yakaishia pale pale. Ukaangalia pale pale kwendi masafa. Unaona? Kwa sababu huku kuzito. Lakini chengine angalia unapobeba mzigo. Ukibeba upande huu mzigo unaweza ukaenda nao mbali. Ukichoka huu kama utabadilisha uweke hapa, ufike hata hapo nyuma ya msikiti itabidi ugeuze tena, ima uweke kichwani au uweke. Wanawake hao tunaambiwa mbavu zao zote ziko sawa, ndio maana mwanamke anaweza akaubeba mzigo kichwani akaenda nao mpaka mkoani na ukilia na suka wasiwasi hana. Uongo. Sasa ule utaratibu jinsi gani alivyoupanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ndo maisha ya mwanadamu. Ina maana kila jambo kuna utaratibu wa kula, wa kulala, wa kuvaa nguo, wa kutembea njiani. Umeambiwa kunywa maji kuna thawabu 60 kunywa maji. Utaratibu hata kunywa maji unapata thawabu kunywa maji ambazo thawabu unaweza ukazikosa kwenye swala. Tumeambiwa ukinywa maji kwanza yakamate kwa mkono wa kulia yale maji. Si tumeambiwa jema moja unapata thawabu 10. Kwa hiyo ukamate kwa mkono wa kulia. Halafu yale maji usinywe ukiwa umesimama. Kata kimo. La pili, sio? La tatu, yatizame kwanza yale maji. Lakini la nne, piga bismillah. La tano, usigubike tu ile jagi ukasema hapa kunywa kwa mafunda mataratibu matatu matatu matatu, alafu ndio utamalizia. Kwa sababu gani?
Wanasema unapofululiza ile jagi kuishika ukanywa maji, unakuwa unatoa pumzi ya carbon oxide, halafu unavuta oxygen. Oxygen na carbon oxide ikichanganyika inakuwa ni sumu. Unapata maradhi ya mapafu, sijui unapata maradhi ya gani, kwa sababu si umevuta hewa chafu. Sasa angalia huo utaratibu unavyopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Kwa hiyo wewe ukifuata hii ni dini na unalipwa. Kwa hiyo ujumbe umetujia kutuelekeza jinsi gani tunatakiwa tuwepo katika hii dunia, tukae kwa adabu na nidhamu. Na katika vitu vilivyotutawalia katika maisha yetu sasa hivi, ngoma na mpira. Hivi vitu ndio vilivyomo katika memory za watu wengi dunia hii. Mpira, ngoma. Na vyote ni vitu ambavyo vinapoteza muda. Vinapoteza. Sasa na sisi rasilimali yetu tumeambiwa ni muda. Tukiutumia muda huu vibaya, wallahi tunafeli kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja tunaangaliwa jinsi gani muda, na ndio suala la kwanza mtu alilokwenda kuulizwa akhera, an umri fima afnaita, umri wako umeutumiaje shekhe? Kwa hiyo kila mtu atatoa maelezo haya. Mambo yote ya ibada tunaoambiwa haya yanapatikana ndani ya muda. Kwa upande wa ibada tutaulizwa swala, lakini kwanza itakuja swala la muda. Umeutumiaje muda? Ujana wako uliutumiaje? Mali ulichuma vipi? Halafu uliitumia vipi? Ni muda, vyote vinapatikana ndani ya muda hivi, sio? Kwa hiyo tunachoangaliwa kila mtu, muda wako miaka 50 umeutumia vipi? Muda wako miaka 60 umeutumia vipi? Muda wako miaka 100 hivi. Kila mmoja atakwenda kuangaliwa kwanza muda, halafu ndio yale yaliyofanywa ndani ya muda, yalifanywa kwa kiwango cha ubora kiasi gani na anastahili kulipwa nini.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka khaira fi hadhihi sabah, awaluha salah, awsatuhu falah, akhiruhu najah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin faraja, min kulli dhiqin makhraja, min kulli bala'in afiyata. Allahumma inna nas'aluka khayra kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma yassir kulla asir, Allahumma yassir kulla asir, Allahumma yassir kulla asir. Ya muhawwil ahwal hawil al-hala ila ahsani al-hali, ya muhawwil ahwal hawil al-hala ila ahsani al-hali, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna salatana wa du'ana wa ruku'ana wa sujudana qiyamana wa siyamana tawbatana برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد.